Rais wa Kongo Tanzania na president kabisa. Habari yako?
Salama.
Safi. Tumeona mchezo wa jana umetamatika sare ya 1-1. Mlikuwa nyumbani. Tunaweza kusema ni kama mmepoteza hivi. Kwanza tuambie ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwenu?
Ulikuwa ni mchezo muhimu kwa TP Mazembe. Kama unavyojua tulikuwa na pointi moja na tulijipanga, timu yetu ilijipanga vizuri na viongozi ikiwemo chairman Moise Katumbi Chapwe alifanya mobilization ya nguvu sana ili tuweze kupata matokeo mazuri. Na tulipata goli la kwanza dakika za mwisho, Yanga ikasawazisha. Kwenye mpira lolote linaweza katokea wakati wowote.
Dakika za mwisho kabisa kama ulivyosema mmesawazisha. Kunaonekana kulikuwa kuna tafrani za hapa na pale. Tuambie hizi kama wewe mwanamichezo, zilikuwa zimetafsiri gani na mkizingatia Kongo na Tanzania ni kama familia hivi.
Hatujafurahishwa kama uongozi. Mimi ni mwenyekiti wa tawi la mashabiki wa TP Mazembe Tanzania, na ningetaka niongee hapa kwa niaba ya coordination ya mashabiki wote wa TP Mazembe nani duniani ambaye inasimamiwa na President Mario Kawembe. Tulitaka tuombe radhi kwa yaliyotokea jana baada ya mechi hapo Kamalondo Lubumbashi, ambaye ndugu zetu mashabiki wa Yanga ambaye walikuwepo hapo uwanjani, kuna baadhi ya wauni na unajua tumbo ni shamba, wazee wanasema unaweza ukazaa watoto 10 lakini ukakuta mmoja ni muoni. Kwa hiyo hivyo vitu sio kwamba ni viongozi tumeridhia na kilichotokea jana. Tumesikitishwa sana, na ningetaka nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa Watanzania wote na kwa wana Yanga Afrika wote kwa yaliyotokea jana. Tumesikitishwa nayo na tunaikemea sana na hayatajirudia tena, kwa sababu Mazembe ni timu mfano barani Afrika. Sisi mashabiki wa TP Mazembe ni mashabiki ambaye tuna adabu, tunaelewa, maana ni wazoefu wa hii michuano. Tumeshawahi kufungwa mara nyingi, tumeshawahi kushinda mara nyingi. Kwa hiyo kilichotokea jana kwa kweli tumesikitishwa nacho, na Tanzania na Kongo sisi ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo kilichotokea jana nilikuwa naomba tu wana Yanga wasijichukulie sana, maana hivi vitu vipo katika kila familia. Hakukosi kidogo mtoto mmoja anaweza kuwa kidogo aeleweki na watoto wengine.
President, wewe kama rais wa mashabiki wa TP Mazembe, kwa maana mwenyekiti wa tawi la Tanzania, umeshajaribu kufanya jitihada zozote za kuzungumza labda na uongozi wa Yanga hapa, ama ni nini ambacho kimefanyika kwa ajili ya kuliweka sawa hili?
Na kilichotokea, unajua kwanza sisi na Yanga tupo ndani ya partnership. Tumesaini miezi kama mitatu iliyopita partnership kati ya Yanga na TP Mazembe. Kwa hiyo nadhani viongozi wa juu wa kamati ya uongozi ya timu yetu nadhani wataongea, lakini kwa sisi mashabiki pia tunasubiri kwanza timu ya Yanga irudi na wale ndugu zetu ambaye walifanyiwa hivyo vitendo vya ovyo ovyo huko Lubumbashi, wakirudi tumejipanga kwenda kuonana nao, maana sisi ni ndugu.
Zungumza sasa na Watanzania na mashabiki wa mpira kwa ujumla.
Kwa kweli ningeomba mechi ya tarehe 3 iwe fair play. Fair play kwa sababu mechi inachezeka ndani ya dakika 90. After that sisi mashabiki wa Mazembe na mashabiki wa Yanga tunaweza tukakaa sehemu, tukanywa juisi, tukanywa soda, maisha yanaendelea. Hii ni mpira. Mpira sio uadui wa kuuana au kuumizana, haupo kwenye mpira. Mpira ni fair play. Fair play, baada ya dakika 90 mnakaa wote mnafurahi na maisha yanaendelea.
Asante sana.
Asante.